Bwana, kwani inakuuma huko ulipo au sisi tunakukera?
Wewe.
Bwana, ndivyo ambavyo tunaikaribisha, tunamkaribisha Mubaba na chakula chake cha akili na wimbo mzuri kutoka kwa Mabantu na Young Lunya.
Eh. Yes, yo. Mhm. Young Lunya.
Aise, mimi katika wasanii ambao ninawakubali, nawapenda na ya Young Lunya.
Unawapenda. Ehe. Unamkubali.
Basi mfanye mchakato jikune ijayo aje.
Afike eh?
I say nampendaga sana sana, namkubali kichizi.
Basi alafu mimi kitu ambacho Mary kinanikwaza ni kwamba wewe unamkubali Young Lunya, alafu wasanii ambao mimi nawatengeneza unashindwa kuwakubali.
Ndio.
Shuka, unanielewa?
Hiyo mguu wa kuku.
Maanake
Sasa mguu wa kuku mimi naupeleka wapi?
nishakutambulisha wasanii wangu hao, wanakuambia kwamba mgulu wa kuku hauna mafuta. Ladies and gentlemen. Bwana, tupo kwenye chakula cha akili, na kwenye chakula hiki leo tuko na anaitwa Mary Christopher, lakini nyuma ya kamera leo tuko live, nyuma ya kamera niko na anaitwa, mtaje jina bwana, Benjamin William.
Mwairubi.
Alafu unajua moja ya vitu ambavyo vilinishangaza siku ambayo Mwairubi nimeona jina lake linasomeka kama Benjamin William Mwairubi.
Okay. Ulikuwa unatafuta nini mpaka umetafuta majina matatu?
Maanake kwa ni upembuzi yakinifu. Ni upembuzi yakinifu.
Ndio hayo tunasema hivi, inakuuma kwamba mtu akitumia majina mawili unatafuta mpaka matatu ili. Bwana, tupo na PCMC Polyclinic
PCMC Polyclinic. Sasa bwana, kwa wewe ambaye unaendelea kututazama na kutufuatilia pia, nikisema kutazama yake unatazama kwenye YouTube kupitia Selous TV sasa hivi, lakini unaweza kwenda Instagram pale ukatupata pia live. Tunasoma kama Selous FM TZ, lakini pia kwa wewe ambaye sasa unatusikiliza muda huu, wenyewe wanasema saa hii, nikwambia kwamba tuko na udhamini mkubwa wa PCMC Polyclinic kwa sababu ni kituo cha madaktari bingwa. Viko vituo jamani mbalimbali, lakini ninapokuambia vituo vya afya, ninapokuja kuzungumzia Polyclinic ya PCMC pale Mkako, nazungumzia madaktari bingwa.
ambayo ipo Mkako ya.
Na tunaposema madaktari bingwa ni wale madaktari ambao kuna vitengo ambavyo kila kitengo kinadili na kitu chake peke yake. Kwa mfano unaweza kukuta labda kuna mtu ana shida ya shingo, kuna madaktari ambao wao wanaijua shingo tokea, yani kuna mishipa sio kwa nini mshipa hapo unavimba, ni mtu anakuambia kabisa huu mshipa ukivimba umeachwa. Shukrani, unanielewa?
Hiyo ndo maana halisi ya kusema kwamba madaktari bingwa na waliobobea kuweza kutibu ugonjwa fulani ambao unamsumbua binadamu.
Madaktari bingwa waliobobea kwenye ugonjwa fulani. Kwa kama mtu hapa anasema nasumbuliwa sana na tumbo, maana yake ukifika hapo anakuambia shida yako nini? Tumbo. Unapewa kwenye kitengo cha watu wanaodili na tumbo. Yaani wale wanalijua tumbo vizuri. Sio kama wanajua mpaka hizi layer kwenye tumbo hapo kuna layer ngapi? Wanakuambia kabisa hapa sisi tukisema tuangalie kuna layer 8. Hii ya mwisho hii ambayo unaiona hii ni ya 9. Sio kama unanielewa. Kwa sasa moja ya vitu ambavyo utapata faida ukienda pale ni kwamba kumuona daktari ni bure. Kumuona daktari pale PCMC Polyclinic ni bure. Sema bure.
Bure.
Unaongea kinyonge sana leo hujapata. Kwa hiyo tunasema kwamba kuna hizi huduma ambazo pia zinapatikana pale Mary ni pamoja na kucheki mfumo wa chakula. Maanake kuna wale madaktari ambao wanadili na mfumo wa chakula wanaojua vizuri, lakini pia magonjwa ya mgongo, kuna watu wanasumbuliwa magonjwa ya mgongo, lakini maumivu ya kichwa, lakini pia wanafanya x-ray digitali. Kuna x-ray ambayo wewe unasimama tu pale wanakumulika kitu fulani na wanaweza kuona mwili wako mzima wakagundua kabisa wewe kumbe hapa kwenye utumbo hapo kuna channel fulani haijakaa vizuri, inabidi tuweke sawa.
Kuna tatizo sehemu fulani.
Unakuta wakati mwingine mtu anakuta anakula afu anaona bado njaa inamuuma, kumbe kale ka sensa kamelegea hapa. Kwa hiyo ukiwapelekea wale wanajua kabisa sensa yako imekufa, wanakutengenezea pale inayosema kwamba sasa huyu ameshiba.
Kwa hiyo kuna sensa tumboni.
Yaani na ile sensa wanaita geji.
Tom, Tom, wewe hujasomea masuala ya udaktari.
Kuna kajina yani kamtani. Kuna ndio, lakini kuna kasensa Mary kwamba ukishiba, unajua kuna mtu nishai kwa naye sehemu amekula, afu ananiambia kabisa yani nimeshiba lakini njaa bado inaniuma.
Wewe ni mwandishi wa habari.
Sasa ule ni ugonjwa ambao yani kile ambacho kinapeleka taarifa.
Alafu unajua wapo watu ambao wana changamoto ya kutokupata hamu ya kula. Umeona?
Umeona sasa hiyo?
Ehe, kuna unaweza ukaambiwa sijui tumia hiki unaweza kupata hamu ya kula, weka mafuta fulani. Sasa hivyo utaki saa nyingine kutumia. Hebu nenda moja kwa moja pale PCMC Polyclinic ili uweze kupata matibabu, watakusaidia wewe wafanye namna ili uweze kupata hamu ya kula chakula.
PCMC Polyclinic, hamu ya kula.
Kumbe inawezekana kuna tatizo kwenye tumbo.
Lakini kwenye hiyo hamu ya kula kuna wengine pia wanakosa hamu ya tendo la ndoa. Sijui kama unaelewa Mary. Yaani kuna watu wanakosa hamu zote. Kuna mtu anakosa hamu ya tendo la ndoa, kuna mtu anakosa hamu ya kula. Kwa hivi vyote ukienda pale PCMC Polyclinic Clinic wanafanya hivyo, lakini pia matatizo ya tezi dume yanapatikana hapo, magonjwa ya moyo na magonjwa mengine yote ambayo wewe unayafahamu kwamba yako kwenye mwili wa binadamu. Unaweza kusema hapa nimemwambia sister yangu alikuwa ananiambia kwamba ana shida ya typhoid. Typhoid inamsumbua sana yahe.
Ameenda sehemu mbalimbali mpaka sasa hivi
Ameenda inamsumbua sana. Mimi nikamwambia nakupa namba hii dadangu, na mimi nakuhakikishia hii namba ambayo na mimi nampa msikilizaji ni kwamba hilo gonjwa ambalo linakusumbua, wako madaktari bingwa pale Mkako wanaitwa PCMC Clinic.
Pole
Sasa unaweza ukasema Tom anaongea sana, mimi nikupe mawasiliano ambayo ukiwacheki alafu tuingie kwenye chakula cha akili.
Na ndio unaongea sana, tupatie namba Tom, tuende kwenye chakula.
Unaweza ukaandika pia kama unayo simu yako au karatasi na peni, ipo namba ambayo itakuunganisha moja kwa moja na hii huduma ya madaktari bingwa ni 0738 132 132 116.
0738 132 116.
Kwa nakupa support kidogo. Au unaweza ukaandika hii namba nyingine pia 0769
0769
908 370.
908 370.
Wapigie hawa ni PCMC Poly.
Only 10 minutes.
Polyclinic.
You have only 10 minutes.
10 minutes left over there. Thank you very much. Leo Asante sana.
Speak Kiswahili.
Leo tupo kabisa mpaka kwenye masuala ya dini, masuala ya religion, na mimi nakupeleka kabisa mpaka maeneo fulani yanaitwa pale, yanaitwa afu Fatima. Fatima. Kama wewe ulikuwa unasikiza zamani, kuna redio inaitwa redio ya dini fulani. Redio ya dini fulani. Walikuwa wanaimba, wanasema kwamba Fatima, Lucia, Francisco na Yasinta. Ushanielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Sio kama umewahi kusikia hili neno.
Ndio.
Wanaliunganisha wanasema Fatima, Lucia, Francisco na Yasinta. Unajua hawa ni akina nani? Kwa leo kwenye chakula cha akili mnapata bahati hii ya kujua historia ya Fatima, Lucia, Francisco na Yasinta. Na nikwambie miongoni mwa stori ambazo zimetesa sana dunia ulimwengu ni pale mwaka 1917. Ambapo pia inasemekana katika dini kanisa Katoliki limeeleza namna Bikira Maria alivyowatokea watu watatu ambao mmoja anaitwa Lucia, mwingine anaitwa Francisco na Yasinta katika eneo ambalo lilikuwa linaitwa Fatima. Hii Fatima ni eneo ambalo lenyewe linapatikana maeneo ya Italy, ambapo Ureno, maeneo ya Ureno. Ili eneo la Fatima linapatikana Ureno na sehemu ambayo Bikira Maria kwa imani ya ndugu zangu Roman Catholic Wakristo aliwatokea watu watatu ambao wanaitwa Lucia, Francisco na Yasinta. Na alipowatokea aliwapa siri tatu nzito ambazo dunia ikabidi ianze kufuatilia, kwa sababu inasemekana aliwafuatilia kwa mfululizo, alikuwa akiwatokea mara tano wale watu watatu, alikuwa akiwatokea mara tano akiwaambia siri tatu ambazo miongoni mwa hizi siri nitaisema, zingine sitazisema, lakini nikwambie kwamba moja ya siri ambazo zilitokea Bikira Maria mwaka 1917 aliwaambia kwamba itatokea vita kubwa sana, na ambayo katika utabiri ilishatabiriwa ni vita gani, sitaki kuiongelea sana. Huu ulikuwa ni utabiri wa Bikira Maria.
Lakini mwaka hakusema.
Lakini kwa sababu hawa Lucia hapa, Lucia, Francisco na Yasinta, ishatokea hizo vita.
Au ndo tunayoiona
Ishatokea. Inasemekana kwamba katika vitu ambavyo aliwatabiria, unajua alikuwa anawatokea alitokea kwa miezi mitano akiwaambia kitu hizo siri tatu. Ndio maana ili trend sana na watu walielewa.